Mama Samia oye! Afya ya mama na mtoto oye! Teknolojia oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi, mawaziri wenzangu, natambua uwepo wa naibu katibu mkuu wa chama, waheshimiwa wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge, waheshimiwa wabunge, viongozi wa Vodacom, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, wizara hii pia inasimamiwa na Bunge na usimamizi huu unafanywa chini ya kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu. Na leo hapa wako wajumbe wa kamati hii wakiongozwa na mwenyekiti wao Mheshimiwa Kakoso. Kwa ridhaa yako naomba nimpe dakika mbili wala waseme jambo, maana wao ndio wasimamizi wetu na ndio wanaotuelekeza katika utumishi wetu. Mheshimiwa Kakoso, tafadhali dakika mbili.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, awali ya yote tunapenda kukushukuru wewe pamoja na serikali yako kwa ujumla jinsi ambavyo unaweza kuwapigania Watanzania wote, hasa kuimarisha sekta ya afya pamoja na kuimarisha swala zima la mawasiliano. Mheshimiwa Rais, leo tupo kwenye viwanja hivi vya Chinangali. Ni mafanikio yako makubwa sana ya uwekezaji wa fedha ambazo umeziwekeza kwenye Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Tumekusanyika hapa baada ya dhamira ya kwako wewe kuwaonyesha Watanzania kwamba unahitaji kutoa au kuondoa kabisa tatizo la vifo vya mama na mtoto. Mheshimiwa Rais, umewekeza fedha nyingi kwenye Wizara ya Habari ambayo sasa imewafikia Watanzania wote kupitia Mkongo wa Taifa ambako serikali imewekeza fedha nyingi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, serikali imeona umuhimu wa uwekezaji uliowekeza. Sisi kama bunge tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo unatoa fedha, na kwa mara ya kwanza Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ndio wizara ambayo ilipata fedha kwa kiwango kikubwa sana, asilimia zaidi ya 1600 ulitoa fedha, na matokeo yake Mheshimiwa Rais umeyaona. Tunawapongeza Vodacom kwa kupeleka huduma ambayo inatoa huduma kuokoa maisha ya kina mama na mtoto. Mheshimiwa Rais, niombe na makampuni mengine ya simu yaige mfano kama wa Vodacom. Tunaiomba kampuni ya Airtel, Tigo, Halotel na TTCL wawekeze kama walivyowekeza wenzao ili na wao waweze kutoa huduma kwenye maeneo ambayo yamebakia. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, tunakuahidi kama bunge tutaendelea kukusapoti katika jitihada zako za uokozi wa mama na mtoto. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kushiriki siku hii ya leo, naomba nichukue nafasi hii nitoe shukrani za dhati kwako wewe kukubali kutenga muda wako pamoja na uwepo wa majukumu mengi ukaona umuhimu wa kushiriki nasi katika hafla hii ya uzinduzi wa mfumo wa Mama. Mheshimiwa Rais, utakumbuka nilipokuja kukuomba kushiriki kwenye jambo hili kubwa linaloashiria na kuonyesha wajibu wa teknolojia katika kuboresha na kurahisisha huduma mbalimbali. Hukusita, ulisema utakuja. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana sana sana. Kazi yangu hapa ni kukukaribisha. Kabla sijaukaribisha, niruhusu nitumie dakika chache kusema maneno machache. Mheshimiwa Rais, nataka nitoe shukurani kwa wewe kuendelea kuniamini kuiongoza wizara hii muhimu kwa kuziwezesha sekta zingine kutimiza wajibu wao na kurahisisha shughuli zao. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Pia nitoe shukurani kwa mawaziri wenzangu Wizara ya Afya na TAMISEMI kwa kushirikiana na wizara ninayoiongoza katika kutekeleza jambo hili muhimu kwa maendeleo ya mama na mtoto, lakini kwa maendeleo ya nchi yetu. Nachukua nafasi hii kuishukuru kampuni ya Vodacom pamoja na wadau wengine wa maendeleo ikiwemo pamoja na Pathfinder, Touch Foundation na washirika katika programu hii ya Mama ambayo punde Mheshimiwa Rais utakwenda kuizindua mfumo huu kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa wizara inaendelea na utekelezaji wa miaka mitano ya awamu ya tatu ya mpango wa maendeleo ya taifa unaosisitiza matumizi ya TEHAMA kwenye kukuza uchumi na kuleta maendeleo kwa wananchi. Wote ni mashahidi kuwa TEHAMA ni muhimu sana katika kujenga uchumi endelevu wa kidigitali kama ilivyoainishwa kwenye kifungu cha 102(1) cha ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi cha mwaka 2020-2025. Ilani inasema kuimarisha na kuhamasisha matumizi ya sayansi, teknolojia, ubunifu katika uchumi wa kidigitali. Kwa kutambua hili, serikali imekuwa ikifanya jitihada za makusudi za kutenga fedha kuwezesha utekelezaji wa miradi ya TEHAMA ili kuchochea uzalishaji na utoaji huduma wa sekta nyingine. Aidha, Mheshimiwa Rais umekuwa mstari wa mbele kutuongoza vyema na kuvutia wawekezaji, kushirikisha sekta binafsi na wadau wa maendeleo katika kuliendeleza taifa letu. Uamuzi wako Mheshimiwa Rais wa kuunda wizara inayojitegemea yenye msisitizo wa TEHAMA ndiyo iliyotengeneza msingi wa haya tunayoyaona leo. Matokeo ya jitihada hizi na nyingine zinazoendelea kuchukuliwa na serikali yako kupitia wizara inayoongoza katika kuharakisha ajenda ya mabadiliko ya kidigitali Tanzania zimeendelea kutoa matokeo chanya, na ushahidi wa hili ni kwenye sekta mbalimbali, na hii ya leo ni mchango na mfano mzuri wa TEHAMA katika kurahisisha na kuboresha huduma tunazozitoa. Mafanikio haya yamepatikana kutokana na sera, msimamo wa serikali yako ya awamu ya sita unayoiongoza ambazo zinatoa nafasi kwa ukuaji wa sekta binafsi. Mheshimiwa Rais, umejenga mazingira mazuri kwa sekta binafsi. Ndio maana wenzetu wa Vodacom wametumia mazingira hayo kutanua huduma wanazozitoa. Manufaa yanakuwa makubwa zaidi na yenye tija kwa jamii zetu pale ambapo kampuni na taasisi binafsi zinaposhirikiana na serikali katika utoaji wa huduma za kijamii kwa wananchi. Katika kipindi cha miaka mitano, hususan mwaka 2015 2019, sekta ya mawasiliano nchini ya simu ilichangia jumla ya shilingi trilioni 13.5 katika mapato ya serikali. Pamoja na kuwa katika mwaka wa 2020-2021 taarifa za kampuni nyingi bado hazijatolewa rasmi. Hata hivyo, kampuni ya Vodacom Tanzania Limited imetoa taarifa yake ya mahesabu ya mwaka wa 2020 ambapo katika kipindi hichi imewekeza jumla ya shilingi bilioni 448.5. Hatua hii inaonyesha dalili za kuanza kuongezeka kwa uwekezaji katika sekta ya mawasiliano. Na nichukue nafasi hii kuwapongeza Vodacom na kuwaomba wawekezaji wengine kwenye sekta ya mawasiliano, leteni muwekeze mitaji yenu. Tanzania ndiyo eneo salama la kuwekeza mitaji yenu. Sambamba na hilo, taarifa ya GSMA ya mwaka 2021 inaonyesha mchango wa sekta ya mawasiliano katika uchumi wa nchi ulikuwa takribani trilioni 5.7, sawa na asilimia 5.2 ya pato la taifa, yani GDP. Na Mheshimiwa Rais, hapa sekta ya mawasiliano wamejiwekea malengo ya kufikia asilimia 11. Kwa mazingira mazuri unayoyajenga, sina shaka uwekezaji utawekezwa na lengo hilo litafikiwa. Aidha, katika kipindi hicho sekta hii imetoa ajira rasmi na zisizo rasmi takribani milioni 1.5, sawa na asilimia 2.6 ya watu wote.
Mheshimiwa Rais, vile vile sekta hii imekuwa wezeshi katika sekta mbalimbali ikiwemo ukusanyaji wa mapato wa serikali. Kwa mujibu wa ripoti ya taasisi ya GSMA ya mwaka 2021, mchango wa sekta hii katika ukusanyaji wa kodi na tozo mbalimbali umekuwa mkubwa hadi kufikia wastani wa shilingi trilioni 2.7, yani bilioni 1.1 za Kimarekani, ikiwa ni sawa na asilimia 1.9 ya pato la taifa. Mchango wa sekta ya mawasiliano ya simu za mkononi umechangia, Mheshimiwa Rais, kuongeza kasi ya huduma jumuishi za kifedha, ambapo takwimu za FinScope 2018 zinaonyesha kuwa huduma hizi jumuishi za kifedha hapa Tanzania zimefikia asilimia 65 kutoka asilimia 15 kabla ya kuanzishwa kwa huduma hii. Huduma za kifedha zitokanazo na mawasiliano ya simu mkononi, hasa kwa Watanzania wengi walio kwenye mazingira magumu ambayo huduma za kibenki hazikuwa zimewafikia, hasa maeneo ya vijijini, huduma za kifedha kupitia simu za mkononi imekuwa mkombozi mkubwa. Tunajua mabenki hayajafika maeneo mengi, lakini leo hata wananchi wangu wa Mtama wanaweza kutumia huduma za simu za mkononi kama benki. Na Mheshimiwa Rais, hapa niseme, ukiangalia transactions kwenye mifumo hii ya simu za mkononi yamekuwa makubwa kwenye baadhi ya maeneo kuliko hata zile zinazofanyika kibenki. Na hii inatusukuma sasa tuangalie uwezekano wa kutunga sheria zitakazotambua transactions zinazofanywa kwenye simu za mkononi zitambulike kama dhamana na namna ya kufuatilia uchumi wa mtu, ili hata kama anakwenda kukopa anaweza kutumia utaratibu huo na akapata fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye sekta ya afya, kampuni ya Vodacom imekuja na ubunifu wa uwekezaji kupitia mfumo wa Mama utakaouzindua leo. Kama ilivyoelezwa na wenzangu walionitangulia, mfumo huu unatumia mtandao wa simu ili kutoa taarifa na kupata huduma kwa wakati. Ni matunda ya maendeleo ya teknolojia na uwekezaji wa miundombinu ya TEHAMA uliofanywa katika maeneo mengi nchini. Wizara inatambua kuwa ufanisi wa mfumo wa TEHAMA unategemea kwa kiwango kikubwa upatikanaji wa mawasiliano ya uhakika na yenye ubora stahiki, lakini pia ukuaji wa ubunifu katika matumizi ya TEHAMA. Mheshimiwa Rais, katika nchi pamekuwa na ubunifu mwingi sana wa huduma mbalimbali ambazo zinafanyika kiteknolojia. Leo wananchi wa Tanzania mmoja mmoja anaweza akafikiria maisha yangekuwaje bila kutumia mobile money, bila kutumia hela kulipa, bila kutumia simu kulipa huduma mbalimbali. Maisha bila shaka yangekuwa ni magumu sana. Hii ni kazi nzuri ambayo imeungana teknolojia na ubunifu wa namna ya kuitumia. Kimsingi, wizara inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha uwepo wa miundombinu, mifumo stahiki, kuchochea ubunifu katika matumizi ya TEHAMA kwa maendeleo ya uchumi na kijamii. Hii ni pamoja, Mheshimiwa Rais, na ujenzi wa mkongo wa taifa ambao serikali yako imetenga fedha za kutosha. Mfumo huu utafanya kazi vizuri kama mkongo wa taifa utafika kila mahali, huduma za mawasiliano zikiwafikia kila mahali, bila shaka mfumo huu utakuwa mzuri na ufanisi wake utaongezeka zaidi. Mheshimiwa Rais, wizara yangu kwa kushirikiana na wizara nyingine na taasisi nyingine za serikali inaendelea na uratibu wa kampeni ulioizindua tarehe 8 mwezi wa pili 2022 ya anwani za makazi na inayotegemewa kukamilika mwezi Mei 2022 kama ulivyotuagiza. Mheshimiwa Rais, ukamilishwaji wa mfumo huu wa anwani za makazi ambao utasaidia kutambua maeneo walipo walio na uhitaji wa huduma kadhaa, ikiwa ni pamoja na huduma itolewayo na Mama, itasaidia kuwafikia kwa urahisi pamoja na kutambua kwa haraka vituo vya karibu ili wajawazito hao waweze kupata huduma kwa haraka. Mheshimiwa Rais, mfumo huu umefikia asilimia 67 mpaka sasa. Ndio maana kwa kasi hii nina uhakika chini ya wizara hii hakuna kitakachoshindikana. Ulituagiza tukukabidhi mwezi wa 5, kabla ya mwezi wa 5 utakuwa tayari na Mheshimiwa Rais, mwezi wa 5 tutaukabidhi. Mfumo huu pamoja na mambo mengine utarahisisha utambuzi wa mahali walipo wanaohitaji. Kwa hiyo utakuwa ni eneo kubwa la kuboresha huduma mbalimbali pamoja na faida zingine ambazo zinatolewa na mfumo huu. Mheshimiwa Rais, nachukua nafasi hii kukushukuru kwa mkazo, msisitizo na usimamizi wako katika kuhakikisha kuwa mfumo huu unakamilika kwa wakati. Nia yako ya dhati ya kuhakikisha mfumo huu unakamilika ndio uliopelekea serikali yako kutoa fedha zote zote ulizoahidi katika utekelezaji wa mfumo huu nchini kwa manufaa ya wananchi. Na Mheshimiwa Rais, vizuri kusema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mfumo huu ulikuwa utekelezwe kwa miaka 5. Wewe umeamua kuutekeleza kwa miezi 5 na fedha zote umetoa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Tunatambua kuwa kuongezeka kwa matumizi ya TEHAMA na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia duniani unapelekea changamoto za usalama wa mtandao pamoja na uhitaji wa ulinzi wa taarifa zinazokusanywa kwenye mfumo. Mheshimiwa Rais, wizara imeendelea kuchukua jitihada mbalimbali wezeshi katika maeneo haya, ikiwemo kuratibu mafunzo kwa waendesha mashtaka, wapelelezi na namna ya kushughulikia uhalifu mtandaoni. Tumezindua mafunzo na yanaendelea. Kwa sasa tuko hatua za mwisho za mchakato wa kukamilisha utungaji wa sheria wa taarifa binafsi ili kuongeza ulinzi na udhibiti wa taarifa zinazokusanywa kwenye mfumo mbalimbali, yani Data Protection and Privacy Act. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa kuwa kwa tathmini ya Shirika la Mawasiliano Duniani ITU mwaka 2020, Tanzania imeshika nafasi ya pili Afrika na ya 37 duniani kwa usalama wa mtandao wa mawasiliano. Na ndio maana ninaitisha na kutoa wito kwa wawekezaji kwenye sekta hii, njooni, Tanzania iko salama. Mheshimiwa Rais, nataka nimalizie kwa kukupongeza tena na kuipongeza kampuni ya Vodacom kwa kuendelea kuboresha utoaji wa huduma za mawasiliano na kuongeza mtandao na kuwafikia wananchi wengi zaidi. Pia niwapongeze kwa ubunifu wao wa kutafuta njia za kufikisha huduma kwa Watanzania na kwa ushirikiano wao na taasisi za serikali. Mheshimiwa Rais, katika kuijenga Tanzania ya kidigitali, tunakamilisha mchakato wa kutengeneza blueprint, ramani na mipango itakayoonyesha Tanzania ya kidigitali tunaijengaje. Tukikamilisha mchakato wa hii blueprint, kila mmoja wetu ataona wajibu wake wa kuichangia kwenye Tanzania ya kidigitali. Utaratibu huu ukikamilika, tutapitia upya sera, sheria, kanuni na mifumo ili iwezeshe kwenda kwenye Tanzania ya kidigitali. Leo tunaonjeshwa kidogo tu faida ya Tanzania ya kidigitali, lakini tumeshajipanga Mheshimiwa Rais, blueprint ikitoka, kasi yetu itakuwa kubwa sana kuipeleka Tanzania ya kidigitali. Na haya ndio uliotuagiza, nikuhakikishie kazi hii iko salama. Niko na wenzangu, tutaitekeleza kazi hii na tutaifikisha Tanzania ya kidigitali, Tanzania ambayo huduma zinapatikana kwa raha, na sisi tuungane na dunia kufaidi matunda ya ubunifu wa sayansi na teknolojia. Baada ya kusema haya, sasa naomba nikukaribishe Mheshimiwa Rais. Watanzania wako tayari kukusikiliza. Watanzania wako tayari kusikia kutoka kwako, na sisi wasaidizi wako tuko tayari kusikiliza maelekezo yako. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, karibu na tuko tayari kusikiliza.
Ya, asante.
Asanteni sana.